Ibn Umar yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwaambia wanawake, ya ma'shara nisa tasaddaqna wa akthirna min al-istighfar fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar. Enyi kongamano, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna, pendeni kutoa sadaka. Lakini haitoshi kutoa sadaka peke yake, wa akthirna min al-istighfar, fanyeni wingi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Fa inni, hakika yangu mimi Mtume, raaitukunna, nimewaona nyinyi wanawake, akthara ahlu nar, moto wa Jahannam umejaa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raj alitembezwa peponi na akatembezwa motoni, akawaona idadi kubwa ya wanawake wako motoni na wanaadhibiwa kwa adhabu tofauti tofauti. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia wamama, aambia wanawake, akthirna min tasaddaqna, toeni sadaka kwa wingi, wa akthirna min al-istighfar, nafanyeni wingi wa kuleta istighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Fa inni ra'aytukunna akthara ahlu nar, kwa sababu nimewaona katika watu wanaoadhibiwa sana motoni ni nyinyi wingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaona wamama wakiadhibiwa. Kipi kilichopelekea wakaadhibiwa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tukthirna laana, wanawake wanapenda sana kulaani. Kifanyiwa jambo kidogo analaani, anatoa maneno makali ya kumwapiza mtu, ima ni mtoto wake, ima ni jamaa yake, ima ni mume wake, yoyote wake wa karibu atamtolea maneno makali. Lakini watakfurna al-ashir, wanawake hawa pia wanazisahau zile fadhila wanazotendewa na waume zao, yale mazuri wanayofanyiwa na waume zao. Anafanyiwa mazuri, lakini akija akifanyiwa moja ovu, yale mazuri yote 100 hayaoni yeye wala hayapi thamani. Kwa lile kosa moja anasahau yale mema 100 aliyofanyiwa na mumewe. Basi kwa sababu hizi mbili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapeana dawa ama akawapatia dawa ambayo kwamba itawasaidia wao watoke katika adhabu hizi. Ni wafanye nini? Tasaddaqna, watoe sadaka, lakini pia waakthirna min alistighfar, walete istighfari kwa wingi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kwa hiyo katika masiku haya matukufu tujipambeni na hili la kuomba istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe.